Vitabu vyangu sijui viko sawa kwa sababu wafanya hapa ndani. Wanapenda sana kula vitabu, nikienda huko shule kwa mambo mengine huko. Acha niangalie. Da, viko sawa. Acha niwahi shule kwa sababu muda umeenda kweli kweli. Ah, niko sawa.
Sasa ni saa 12 na Saidi bado hajaamka. Sijui ataenda saa ngapi shule. Saidi! Saidi! Saidi mwanangu.
Naam mama.
Za asubuhi.
Nzuri mama.
Ulikuwa wapi?
Ah mama, nilikuwa ndani najitayarisha ili niwahi shule.
Haya Saidi mwanangu, zingatia masomo yako. Na
Ehe.
Umeamkaje huko?
salama tu sijui wewe.
Saidi mwanangu, naona muda umeenda.
Naam baba.
Kwa hii nauli wa shule mwanangu.
Sawa baba. Ila nawaahidi kitu kimoja, sitowabwaga katika masomo yangu.
Sawa mwanangu.
Haya baba, huko zingatia masomo, usifuate ya wanawake.
Ah, mamake Saidi, naona kumekucha.
Naam.
Fanya fanya uniandalie kiamsha kinywa. Mimi niko ndani.
Haya baba yake Saidi.
Shikamoo mzee Matata.
Marahaba Maua, hujambo?
Sijambo, sijui wewe mzee wangu.
Kwema tu. Haya majabu gani mtoto kaiba mtoto mwenzake?
Mtoto?
Ndiyo mtoto, kwani haoni mgongoni mwako?
Hapana, hili ni begi langu la vitabu. Kwani huoni naelekea shule?
Pumbavu, usinitajie mambo ya ukoloni mimi.
Aha, kumbe wewe ndio unamnyima ruhusa Kasimu kwenda shule. Elimu muhimu, utakuja juta wewe.
Nyo, we, usinipande kichwani. Mimi na familia yangu, elimu bora ni kilimo tu.
Sawa, tutaona.
Hebu nieleze nguo zako zozungumza sije kusaza mapanga sasa hivi. Pumbavu.
Mambo.
Poa, mjambo.
Hatujambo, sijui wewe, habari za nyumbani?
Hakuna neno, sijui kwenu.
Kwema. Basi tuwaini shule.
Haya, twendeni.
Ah.
Hivi. Patachimbika hapa. Lazima nijue baba nani na mama nani.
Aha, bwana we. He, ushaanza hivi. Mbona wapasambarika hivyo lakini?
Mbarika, nisemeje mpaka mnielewe lakini. Haya, yo mwanao yu wapi?
Ha, amekuwa mwanangu peke leo. Hakulikoni?
Si Likoni pekee tu, hata Kibarani yapo.
Haya, yaishe, maana yatakuwa makubwa.
Madogo nayo wewe. Ah, hatukayamwaga machozi yanayoweza jaza tanki la lita 1000. Siwezi kugahiri uamuzi wangu wa wewe kwenda shule.
Lakini baba, hii ni haki yangu kupata elimu, hata kama nyumbani kwetu ni peupe baba.
We, tuberculosis. Wasemaje eti haki? Haki gani hapa?
Kwenda shule ni haki. Hebu usinipande kichwani wewe, rudi ndani haraka.
Dad, are you serious?
Nyo, wanitukana. Hayo ndiyo siyataka ya kutukana na kisungu. Pumbavu, toka hapa.
Maua, mambo?
Poa tu, jambo.
Salama. Unaona umeng'ara mwenyewe kutoka shule?
Kwani wewe na hizi uniform za mochari?
Sawa.
Ndiyo, natoka shule. Mbona siku zionekani tena shule?
Ah, shule napenda kuja, ile babangu ndo alinikataza.
Kisa?
Aliniambia ni mkulima.
Mkulima haswa?
Ndiyo dadangu.
Basi kesho njoo shule. Kuona na walimu waone watakusaidiaje.
Sawa, nakutakia siku njema.
Haya, nawe jioni njema.
Ukifika shule nisalimie huko.
Sawa.
Bi Maua, nina matatizo mimi.
Matatizo gani rafiki?
Mume wangu hataki mtoto aende shule, hata sijui kwa nini.
Asiende shule? Kwa nini?
Sijui.
Sasa itabidi rafiki uende kwa mwalimu mkuu kamuelezee.
Kweli?
Kweli ili yule mtoto aende shuleni.
Basi umeniambia ukweli. Itabidi tukitoka hapa tukutane kikundini, tukitoka kikundini haya niende huko.
Wewe nenda huko kamuelezee yule mwalimu ndo atakusaidia, lakini ukiketi naye pale hata hautafanya lolote rafiki.
Sawa, umeniambia ushauri mzuri.
Haya.
Lakini dada si vizuri, si mvulana watu yulizia njia tu.
Basi acha tuchote maji tuondoke.
Haya.
Tutaenda kuzitafuta wapi?
Kule upande wa juu zionekana onekana.
Kweli? Ndio. Ah, sawa twendeni. Mimi wapashe shoga. Tupashe kisimani. Niliona mvulana. Basi Fatu Maua akampenda. Jicho likamtoka kama nini.
Kweli Maua? Ah, hapana, mvulana watu alikuwa yulizia njia ndio nikamuelezea huyu tayari. Nasema umempenda tayari, umempenda tayari, hata sivyo.
Kwani kwa kupenda makosa?
Kwani mvulana yukoje? Hapana, si makosa, lakini si vizuri mvulana watu wanatoka juu mtoka wapi? Wampenda tayari, si vizuri. Fatuma napunguze.
Sasa alikuwa mgeni yulizia njia ndio maana mimi nikamuonyesha.
Ah, njia ya wapi?
Haya,
Kwani kulikuwa na
Punguza.
tuacheni basi twendeni.
makosa? Tuacheni tupateni yetu.
Ah, twendeni.
Twendeni basi. Umefanya nini?
Ista zipo.
Kibao utavuna ulichopanda.
Meza Shilingi.
Niko.
Fatuma Juma.
Niko.
Mejuma Salim.
Niko.
Miali Juma.
Niko.
Sidi Nyamawi.
Niko.
Mchukue mikopo na kufundisha watoto, si kuchukua mikopo na kununua ngano, kununua madera. Tuchukue mikopo na manufaa. Mmesikia?
Sawa.
Mwenzangu, itabidi nifanyeje sasa?
Sasa wewe cha kufanya itabidi kesho.
Mwenzangu, itabidi nifanyeje?
Sasa wewe itabidi kesho jihimize uende shule ukaripoti na head teacher.
Sawa, kwa sababu naona do atakuwa makubwa.
Ndio.
Haya, tutaonana Jumapili.
Sawa.
Ah.
Mimi nakuongea nayo.
Waruhusiwa?
Kwanza itwa nani?
Naitwa Mama. Je, wewe?
Mimi naitwa Msiri.
Kutoka wapi?
Mimi kusema kweli hapa ndo nyumbani, lakini ni wale tunaopenda sana kuishi mjini kuliko vijijini, lakini mwisho wa siku tunarudi huku vijijini.
Nasema ulikuwa unasemaje?
Asante sana. Nadhani ni mara pili kukutana. Ni ukweli ama ni uongo?
Ukweli.
Kutoka siku ya kwanza ile tulikutana pale kisimani, kusema kweli umenishika pakubwa kwenye moyo wangu.
Kushika vipi?
Ina maana nimetokea kukupenda.
Kunipenda kivipi yani?
Ina maana hujanielewa?
Sijakuelewa mimi.
Ni sawa, mimi nitakuelewesha kwa vile nakupenda. Mimi upendo wangu sio upendo tu wa urafiki. Mimi nimekuwa nakupenda kimapenzi. Je, unasemaje?
Kweli, lakini ninaogopa.
Ogopa nini?
Mimi mwanafunzi.
Ama ulisikia mimi na watu?
Japokuwa hauui watu, lakini wewe mwanamume, mimi mwanamke na mimi mwanafunzi.
Ni sawa. Ni sawa basi, wanaopendana ni ngumu kupendana mwanaume na mwanaume. Sasa nasemaje? Tuangalie sehemu nzuri basi tuketi, unaweza kuelezea.
Sawa, twende.
Haya, twende.
Vipi mzee mwenzangu, mbona uko mbio mbio?
Mzee Msiri, lala tu, mali yake yaliwa,
Inaliwa
mali yako yaliwa.
kivipi?
Mzee Msiri, Maua, Maua nimemshika hapo kwenye kona na mvulana hata simjui kabisa, sijamwona kwenye macho yangu kabisa.
Maua uko na nini? Maua anafanya nini? Anafanya nini? Ha?
Maua yule msomi, Maua wako, Maua wako.
Maua anatania.
Nakwambia Maua, hata siamini macho yangu, siamini kabisa kwenye macho yangu mzee.
Juzi umepotea sikuoni kwa mkahawa.
Utapotea sana.
Kwa sababu gani?
Kilimo.
Ni kweli saa hii nijiweke busy sana kwenye kilimo.
Bwana
Maana
Kwa sababu
Matata, asikudanganye huyo mzee. Juzi nilimuona tu hapo chini
anafanya nini chini?
anacheza draft.
Anacheza draft wakati huu wa kilimo.
Ndio. Ndio. La maajabu tena. Anacheza na mwanamke.
Na mwanamke draft.
Draft.
Maajabu.
Shangaa na hilo.
Maajabu.
Akafungwa lesi hapo.
Lesi na mwanamke.
Amefungwa na mwanamke huyo mzee.
Mimi nikifungwa lesi na mwanamke
mimi
Wewe.
sili siku 10 mimi. Sili
Huyu jamaa
sawa?
kabisa.
asili leo.
Sawa, mimi acha nikubali tu nilifungwa, sawa?
Sawa, wewe ulifungwa, kubali.
Lakini ulifungwa na mwanamke. Unakubali vipi kufungwa na mwanamke?
Kubali kabisa.
Naam, naja.
Leo lazima nikunywe vikombe 10 leo.
Wewe.
Mimi ya lazima sibabaiki na pesa mwana
Umepata wapi pesa kunywa Mnapiga makimbia.
Mimi ya kitambo.
Sasa pombe itoki.
Nakwambia mimi leo nitakunywa vikombe 15 viwili.
Sasa tutakuona hapa.
Kama kawaida.
Sawa.
Haina mwenzake leo.
Haina maisha magumu, unga uko ghali, mafuta yako ghali, takunywa tu kahawa.
Sasa nayo umepunguza.
Takunywa kahawa peke yake hivyo hivyo jamani.
Bwana Msiri, ni kweli anavyoongea huyu mama. Vitu vimepanda bei sana.
Usishangae.
Sasa ndo atokee.
Jana mimi kwangu nililala na njaa.
Ulilala njaa jana?
Kweli?
Maajabu.
Sio kawaida yetu.
Alafu akija hapa kwa mkahawa huyu jamaa, anajifanya ana pesa, kumbe jana alilala na njaa.
Lazima hiyo.
Wazee wenzangu, mwaionaje kahawa leo?
Mzee Msiri, muuliza jawabu na jibu liko kinywani mwako.
Wazee wenzangu, nalionaje hili swala la kumpeleka mtoto shule? Shule jamii.
Sio mzee Msiri, kumpeleka mtoto shule ni upumbavu, tena upumbavu ulo kita kambi hapa Kenya.
Haswa tena ni ujinga uliokomaa. Inawezekanaje umpeleke mwanao akasomea lugha ya wakoloni? Eti sit down, come here. Wakati hao ndio waliogandamiza ardhi zetu na kuwaua wavyele wetu kinyama. Kasimu hataenda shule ngo.
Unaongea kweli. Si watu wengi sana wanapeleka bodaboda na familia zao wanapata pesa ya kujimudu, familia zao wateseke. Kwa hiyo kusoma sio muhimu.
Kweli kabisa. Ila
Ila nini wewe mzee Msiri? Bwana Fujo, hebu twende. Maana mzee Msiri ni dume kweli.
Kweli, anaweza akatubadilishia maneno.
Hana mpango kabisa mzee.
Kweli unajua ni usikuagiza. Mmewaona hao wanadanganyana.
Hao wazee wanadanganyana hao. Ndio maana hawataki kupeleka mtoto shule. Achana nao, wewe fuata shughuli zako.
Sawa. Haya mama, tuonane kesho.
Kesho. Sawa.
Hodi.
Karibu karibu.
Karibu karibu. Hodi.
Vua viatu.
Abai ziloka zikona tanguko lako una shida sana baye.
Anasema amekuona.
Shida yako shida ndide sana kinini kulu wano wangu kininda kuwa
Anasema shida yako ndogo sana lakini kwake ni kubwa.
tatizo lako ni mtu binti yako.
Ndio.
Sasa wewe na mimi hapa na mashtaka kama mawili, ngoja niulize mizimu kwanza, alafu nikujibu. Mizimu yangu anasema kweli kabisa una matatizo.
Tena makubwa.
Sasa matatizo hayo mimi nitakusaidia, lakini sasa nikuulize kusaidie vipi?
Nataka umweke kipofu huyo kabisa, awe mbali na binti yangu, asimuone kabisa.
Kipofu taridika hapo, hakuna tatizo.
Hakuna.
Haya, sawa. Wewe niulize mikuu tena hapa, pate mwale mwenyewe akutengenezee. Fanya kazi.
Mzee, chukua hii dawa. Nenda hata kwenye njia panda umwage hiyo dawa na usiangalie nyuma. Umesikia?
Sawa.
Nenda na usiangalie nyuma.
Haya.
Into my car, come on, let's ride. Rainbow in your eyes when you just smile. No, no, I never wanna see you cry. I know many, many times.